Na mwari gani mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV, ni yangu matumaini ya kwamba uheri wa afya njema. Kwa mara nyingine nipo wilaya Kigamboni, maeneo ya Maweni, ambapo mkutano wetu tumeanza tarehe 21 mwezi wa 7, ikiwa leo ni tarehe 28, ni juma moja sasa limepita tangu tuwepo hapa viwanja hivi, kanisa jipya kabisa tawi la Ilala Mission Center. Mbele yangu hapa nina mama ambaye atapata kujitambulisha jina lake ni nani, na mara baada ya kufika kwenye mkutano huu ulioanza tarehe 21 ametendewa jambo gani na Mungu. Na mama, jina lako naitwa nani?
Jina langu naitwa Tatu Salumu.
Naitwa Tatu Salum. Ni mara ya ngapi kufika hapa kwenye mkutano?
Hapa leo hii tangu uanze leo hii siku ya tatu.
Tangu anze siku ya tatu. Tangu umesema leo siku ya tatu, si ndio?
Ndio.
Tangu umeshafika ikiwa leo ni siku ya tatu, mabadiliko gani ambayo umeyaona?
Nimeyapata mabadiliko makubwa tofauti na jinsi nilivyokuja.
Ndio.
Nilikuwa nasumbuliwa, kichwa kilikuwa kizito pamoja na kifua na kupoteza hamu ya kula chakula na kuwa kukosa amani, na nilikuwa tayari nimeshakuwa kwamba niko tofauti.
Ndio.
Tangu nilipofika hapa kwa uwezo, kwa damu ya Yesu na nguvu za Yesu na Mungu amenitendea miujiza, niko vizuri, ninaendelea vizuri, naamini kwamba Mungu yupo na Yesu, damu ya Yesu ikiwa ndipo nzima kwangu.
Sawa kabisa. Umesema kichwa pamoja na hamu ya kula vilikusumbua kwa muda mrefu. Ni muda gani tangu umepita hilo tatizo la kichwa pamoja na kukosa hamu ya kula limekusumbua?
Naweza nikasema inawezekana ikafika wiki ambayo tunayoanzia kesho itakuwa kama wiki moja na mwezi mmoja na nusu.
Mwezi mmoja na nusu.
Ndio.
Pole sana.
Haya, sawa.
Lakini mara baada ya kufika hapo naona mabadiliko gani?
Mabadiliko makubwa tu ambayo niliyoyaona, nilikuja nikiwa mzito, ile hali ya sasa hivi ambayo niliokuja nayo mara ya kwanza sipo tena, haipo tena, imetoweka. Nipo sawa, najikuta niko vizuri tu, nina nguvu tele na afya njema tu, na ninajisikia vizuri.
Safi sana.
Asante, nashukuru Mungu ni mwema.
Kwa hiyo una watoto?
Na Yesu anapona, ndio.
Una watoto? Watoto baada ya kuambia hali ya mabadiliko ambayo umekuwa nayo wanasemaje?
Watoto wamesema kwamba wengine wanasema sawa mama umekwenda hapo, lakini pamoja umekwenda hapo na sisi tunahitaji. Baadhi ya mtoto mmoja nilikuja naye tu hapa, sema sasa nahisi kama bado mapepo bado yana, aliondoka tu kwa mazingira ambayo sijamuelewa elewa. Naye anasumbuliwa kutokuelewa shuleni, ni msichana. Ufahamu, anakwambia akifika shuleni anakuwa haelewi, mwalimu akifundisha anakuwa haelewi. Ndio nilikuja naye nikamwambia twende kwenye maombi, Mungu anaweza, Yesu anaweza, anaponya matatizo yako yataisha.
Ndio.
Sasa nashangaa nilipofika naye hapa ameondoka, sijamuelewa elewa, sijui ni mapepo yamemsukuma, sijajua.
Sawa kabisa. Kesho mkutano unaendelea hapa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ni vyema ukaja naye ili mambo mazuri yaweze kuendelea. Naamini atafunguliwa kama wewe ambapo umepona kichwa na hamu ya kula imekuja, naye atafunguliwa.
Amina, ni sawa. Mungu ni mwema. Sawa.
Asante sana. Na mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV, hapa huyu ni mama, umesema unaitwa jina?
Tatu Salum.
Tatu Salumu, akizungumza juu ya matendo makuu ya Mungu ambayo amemtendea katika mkutano huu ulioanza tarehe 21 mwezi wa 7 na leo tarehe 28 ni juma moja sasa limepita na mahitimiko ni tarehe 4 mwezi wa 8. Basi nasema asante sana, uwe pamoja nasi kesho tunaendelea. Kwa hiyo usipange kukosa, njoo uweze kupokea baraka ya Bwana. Nina mama mchungaji hapa. Mama mchungaji, Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Vipi mkutano watu wanafunguliwa?
Watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, watu wanaokolewa.
Hongera sana. Unamwambiaje mtazamaji anayekufuatilia kwa hivi sasa ikiwa ni kanisa jipya, unamwambiaje?
Namkaribisha katika mkutano, akaribie viwanja hivi vya Maweni.
Ndio. Sawa, viwanja vya Maweni wilaya ya Kigamboni.
Katika kanisa la TAG LICC.
Naam. Ubarikiwe sana.
Amina.
Kanisa litakuwa, naona tayari watu wameshaanza kuokoka.
Kabisa watu wanakuja kanisani.
Haya, asante sana mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV. Tunaendelea kusonga mbele hapa. Nipo na twende moja kwa moja nikiendelea kwenda mbele zaidi hapa. Naendelea kusema na mmoja baada ya mwingine. Twende moja kwa moja, twende hapa kwa Njiwa. Njiwa, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina, amina mpendo.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri kusema kweli.
Vipi tangu siku ya kwanza mkutano umeanza, umeonaje?
Kuanzia siku ya kwanza tumeanza hapa.
Ndio.
Kwa kweli yani najisikia burudani kweli kweli.
Najisikia vizuri.
Najisikia vizuri sana kwa sababu huduma ilikuwa inaenda vile ambavyo tulikuwa tutegemei. Watu siku ya kwanza, tukio la siku ya kwanza, mabinti kama wawili waliokoka.
Waliokoka, walimpokea Yesu Kristo.
Nimeona kuna mwingine tayari kasha toa ushuhuda kwamba ameshapona.
Yes. Yule aliyetoa ushuhuda kwamba ameshapona ni kweli kapona. Tunaamini hilo, kashapokea uzima.
Ndio.
Yes, na tunategemezi la tunavyoendelea na mkutano mahali hapa ambao unaanza kesho Jumatatu mpaka Jumapili. Nategemea kwamba yule ambaye anasema amepona ataendelea kuchukua mafundisho zaidi ya kuendelea kukulia wokovu. Na wale wote waliokoka tunaendelea kupanga programu ya kuendelea kuwafundisha mafundisho ya kukulia wokovu. Wapate masomo vizuri zaidi.
Sawa sawa.
Kweli mimi nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Mkutano umekuwa ni mkubwa vile ambavyo sikutegemea kama utakuwepo mkubwa namna hii. Yes, ninashukuru sana.
Asante sana. Una jambo gani la kumwambia yule ambaye anakutazama kwa hivi sasa na ikiwa amekata tamaa, yupo nyumbani na anatufuatilia kwa njia ya kupitia channel ya YouTube Chamsa TV na mitandao mingine ya kijamii ambapo tunasikika kwa hivi sasa na tuna watu wanatutazama?
Cha kumwambia muhimu zaidi, aache kulala nyumbani akitegemea dawa za waganga. Kuna mtu hapa ameleta leo dawa za waganga.
Dawa za waganga.
Za waganga wa kienyeji, kuoga na mwingine kufukiza. Tumezichoma mbele ya kanisa na watu wameona.
Sawa kabisa.
Tumezipiga moto. Kwa hiyo haache kutegemea waganga, bali amtegemee Mungu kwamba yeye ndo anayeweza. Na afike kwenye mkutano ambao tunaendelea nao hapa mahali hapa. Afike mahali hapa TAG LICC.
Sawa kabisa.
Akaribie mahali hapa atapata uponyaji wa uhakika. Hilo tu mpendwa.
Nashukuru sana Njiwa, jina lako la utani. Haya, asante sana.
Jina langu la utani wananiita Njiwa.
Sawa kabisa.
Asante sana.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV, huyo ni rafiki yangu kabisa mpendwa, kwa jina la utani anamuita Njiwa. Kwa jina kamili Julius, ndio?
Yes,
Asante sana. Basi niendelee kuzungumza na wachache hapa wengine wakati tukiendelea hivyo ukingoni kupitia Chamsa TV. Hapa mbele yangu hapa nina mbele yangu hapa nina rafiki yangu huyu. Jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Filipo Kamwela.
Filipo Kamwela.
Yes. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Asante sana. Tangu siku ya kwanza ya mkutano mpaka siku ya leo,